Namba 6 imekuwa gumzo ndani ya ardhi ya Tanzania. Kwa sababu Yanga wamesema wao wanamtambulisha jezi namba 6, imekuwa gumzo upande wa ligi ya Tanzania. Na ukitaka kujua Yanga wanatisha kwenye jezi namba 9, kamuulize Muhindi wa Simba.
Neska posti.
Ukienda kumuuliza Muhindi wa Simba atakwambia kama Yanga inatisha. Kwa sababu Muhindi wa Simba kaiposti jezi namba 6 ndani ya dakika 5 kaitoa akaogopa.
Kafuta.
Sasa kamuulize kwa nini kafuta. Mimi nawaambia mashabiki wa Yanga, mimi ninaojua jezi namba 6 ya Yanga itatambulishwa siku ya Mwananchi, kwa sababu mchezaji kamwambia Ali Kamwe, mimi nataka unitambulishe siku ya Wananchi.
Habari ya mjini siku ya leo Jangwani ni uzinduzi wa jezi mpya kuelekea msimu wa 26-27. Bwana, mambo ni aje?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Kwa faida ya wasikilizaji, na unaitwa nani?
Mimi naitwa Nasoro Yanga.
Bwana Nasoro, tayari umeshachukua uzi wako shilingi 45,000. Baada ya kuvaa jezi hiyo unajisikiaje?
Kwanza mimi najisikia kama vile nipo peponi.
Yaani kuvaa uzi wa Yanga unasikia peponi?
Kwa sababu kwanza peponi ukienda lazima utazikuta rangi ya kijani umeambiwa.
Sio nyekundu eh?
Hakuna uwezo ukakuta nyekundu. Nyekundu ni alama ya hatari au mganga kienyeji. Kwa hiyo mimi nimevaa rangi ya peponi.
Kwa hiyo kuna jezi zimezinduliwa za waganga wa kienyeji?
Ya, za waganga kienyeji. Maana ukinunua hivyo, labda nikuulize rafiki yangu, wewe ndani ya nyumba yako unaweza kuweka panzia nyekundu?
Siwezi.
Ndio maana hata mimi siwezi kuvaa jezi nyekundu.
Ni jezi mpya kuelekea kwenye msimu mpya wa 26-27. Slogan yenu mwakani tena. Unadhani kwa jezi hii inaashiria kwamba mwakani tena au tayari jezi ina mashaka mashaka?
Kwanza mimi niwapongeze viongozi pamoja na tajiri mtengenezaji jezi. Tilipu hii kweli wameamua kutuletea jezi. Wameleta jezi mzuri, jezi ambayo inavalika, haina shida yoyote. Jezi hata kama ukienda benki unaombea mkopo unapata.
Kumbe jezi unaombea mkopo?
Unapata bila shida yoyote. Mimi nimewapongeza kwa sababu jezi zinachanganya. Ukichukua kijani unatamani uchukue nyeusi. Ukichukua nyeusi unatamani uchukue ya njano. Pili, mimi nimpongeze GSM uzinduzi wake aliofanya wa jezi. Kwa sababu tumeona wenzetu upande wa kikeni kabla bado hajazindua jezi watu tayari mitaani jezi wamefanyaje, wamevaa. Sawa, na mpaka sasa hivi jezi fake unaziona zipo kibao. Sisi GSM jezi zimetambulishwa saa 6 kamili, lakini madukani kote kulikuwa hakuna. Na hakuna mtu aliovaa. Saa hizi watu wa kwanza wameanza kuvaa makao makuu ya Yanga Afrika. Hii ndio inapotakiwa utambulishaji wa jezi. Wengine waende kuiga GSM wanatambulishaji.
Ukiwa kama mwanachama shabiki wa Young African, changamoto kubwa ni jezi feki kuenea mitaani. Wewe unavaaje ubalozi wa kuhakikisha kwamba mashabiki wa Yanga wanakwenda kuvaa jezi original ili kuipatia faida timu yenu ya Yanga?
Kwanza mimi niwashauri mashabiki wa Yanga. GSM anafanya makubwa sana ndani ya klabu ya Yanga Afrika. Sawa, anatuletea wachezaji bora. Mwaka huu hakuna mtu yeyote asiyoona wachezaji bora. Sawa, anawalipa wachezaji wetu stahiki inavyotakiwa, anachukua vikombe. Sasa itakuwa kitu cha ajabu kama shabiki wa Yanga unaenda kununua jezi fake. Itakuwa kitu cha kusikitisha kama shabiki wa Yanga unaacha kununua jezi original za GSM unaenda kununua fake. Yaani wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza unaikandamiza Yanga Afrika. Kwa sababu unaponunua jezi original mapato yanaenda kwa GSM. GSM akipata mapato, yale mapato ya GSM ndio yanafanyisha sisi tufanyaje? Tupate wachezaji bora. Kwa hiyo kama utaenda kununua jezi fake, maana yake tayari ushaikandamiza Yanga isipate wachezaji bora. Kwa hiyo sisi wenyewe tuwe askari wa kukataa kununua jezi fake. Kama sisi wenyewe mashabiki wa Yanga Afrika tutaamua kuwa na msimamo mmoja, hatuvae jezi fake, tunavaa jezi original. Hatupatikana mtu yoyote kutengeneza jezi fake.
Tumeona umezungumzia issue nzima ya jezi feki na Jumapili mnakwenda kwenye kilele cha siku ya wananchi. Unadhani itakwenda kuvunja rekodi ya kujaza zaidi uwanja wa Uhuru na hakika kwamba kuona kwamba mnakwenda kufanya kitu cha kipekee kabisa wananchi katika siku hiyo?
Mimi hapa nilikuwa nawaomba viongozi wa Yanga Afrika. Viongozi wa Yanga Afrika chini ya Engineer Hersi pamoja na tajiri wetu Ghalib Said GSM, uwanja wa Uhuru ni uwanja mdogo sana. Kama uwanja mdogo sana, wana Yanga wamepania kuja kuangalia siku ya Mwananchi, kuja kuangalia wachezaji wao. Sisi tuliwaomba waweke TV kubwa nje. Siku tunawaomba waweke TV kubwa nje. Kama uwanja ukiwa tayari ushajaa, mashabiki wa Yanga watakuwa nje ya uwanja wa Uhuru wanaangalia timu yao. Mimi ndio nilikuwa naomba viongozi wa Yanga Afrika.
Tunaona mnakwenda kuwatambulisha wachezaji wapya ambao mnakwenda kuwatumia katika msimu wa 26 27. Mchezaji gani hasa unatamani kumuona akitandaza kandanda katika mchezo ambao mtacheza pamoja? Mchezo bado hatujaufahamu mpaka hivi sasa.
Kwanza mimi nawapongeza viongozi wa Yanga Afrika. Ukisema mchezaji gani? Mimi kama mimi naona big up mchezaji wa kwanza ghali, mchezaji mwenye thamani Yanga Afrika ni Peter Shalulile. Peter Shalulile, nawaambia mashabiki wa Yanga tumepata zawadi nono ya kuletewa Peter Shalulile, kwa sababu ukienda ligi ya South Africa, sawa, Peter Shalulile ndo mfungaji bora wa misimu yote aliyocheza pale. Hakuna mtu aliyovunja rekodi ya Peter Shalulile kufunga pale. Si ushaelewa? Ukimzungumzia Peter Shalulile, sisi Tanzania ligi yetu haijawahi kupata mchezaji mwenye medani mbili za klabu bingwa akacheza kwenye ligi yetu. Ndo mtu wa kwanza anakuja kucheza Peter Shalulile. Si ushaelewa? Kwa hiyo tumepata zawadi kubwa mashabiki wa Yanga pamoja na ligi kuu ya Tanzania, kwa sababu tutaongeza fuasi watu kuangalia kutoka nchi mbalimbali, kwa sababu Shalulile sio mzaliwa wa South Africa.
Ndio.
Sawa? Kwa hiyo ile nchi yake aliotoka Shalulile nadhani walikuwa hawafuatilii ligi ya Tanzania. Ila kwa sasa hivi kwa vile Shalulile anacheza timu ya taifa na kapteni timu ya taifa, ile nchi lazima wataiangalia ligi yetu. Kama sisi kipindi Mbwana Samatta alipoenda Genk, Watanzania wengi tulikuwa tunaangalia ligi ya Ubelgiji kwa sababu ya Mbwana.
Ndio.
Na watu wengi walivaa jezi ya Aston Villa kwa sababu ya Mbwana. Leo hii hapa watu wengi watakuja kumfuatilia Peter Shalulile, kwa sababu tukimzungumzia Peter Shalulile wamemzungumzia Fuadi hatari Afrika.
Yes, kwa kumaliza sasa, na umezungumza vitu vingi sana na vitu vizuri kwa upande wa mashabiki lakini pia na wanachama wa Yanga. Labda unaweza ukaning'ata sikio, namba 6 ambayo inazungumzwa sana ni ipi?
Ukizungumza namba 6, namba 6 imekuwa gumzo ndani ya ardhi ya Tanzania, kwa sababu Yanga wamesema wao wanamtambulisha jezi namba 6, imekuwa gumzo upande wa ligi ya Tanzania. Na ukitaka kujua Yanga wanatisha kwenye jezi namba 9, kamuulize Muhindi wa Simba.
Nesca posti.
Ukienda kumuuliza Muhindi wa Simba atakwambia kama Yanga inatisha, kwa sababu Muhindi wa Simba kaiposti jezi namba 6 ndani ya dakika 5 kaitoa akaogopa.
Kafuta.
Sasa kamuulize kwa nini kafuta. Mimi nawaambia mashabiki wa Yanga, jezi namba 6 haitotambulishwa mpaka siku ya Mwananchi.
Haitatambulishwa?
Mpaka siku ya Mwananchi.
Alphonse Mabula.
Alivyosema sijui kama Mabula kama nani, mimi sijui.
Faisal.
Lakini sijui. Lakini mimi ninaojua jezi namba 6 ya Yanga itatambulishwa siku ya Mwananchi, kwa sababu mchezaji kamwambia Ali Kamwe, mimi nataka unitambulishe siku ya Wananchi. Nchi itasimama. Mtakumbuka nyimbo aloimba ndugu yangu Chidi Benz, Dar es Salaam stand up. Dar es Salaam stand up. Yeah.